It's good. No, Marubu, you told me you want to arrest me to take me to the police. What have you told me?
Enda live, enda live, eh?
Fanye nini?
Enda live.
Me, I have a court order here. I'm serving you. The High Court has allowed me to direct the play. They are performing tomorrow morning. Other directors are performing.
Nani?
So, this is the court order, High Court order, rubber stamped for your perusal. Ndio hii. High Court. Ndio hii. Serving you, you are the head. Marubu, this is my friend, head of DCIO Nakuru. He was in Kakamega. He left Kakamega yesterday or last week. Yes. So this is the order. Have I offended you?
No.
Have I gone against any rule? I'm just implementing the court's. No. You've not told me where am I going to? Have I been summoned? Where are the summons? What mistake? Naenda kufanya nini? What am I going to do? Tell me. Ndio hii news hapa niambie. What am I going to? Are you arresting me for scripting a play? Kenya imefika hapo. Mtu akiandika play anafungwa na polisi yao wote. Polisi yote pamoja na bunduki na kila kitu. Marubu. No. Tell me. I'm a Kenyan. I need to know. I need to know. So imefika mahali penye tunaarestiwa.
Mheshimiwa.
Hiyo dhuluma haiwezi bana. Ambia William Ruto aheshimu tu kila mtu. So kama mwatuma mnishike na niko na court order. Court imesema, sio mimi, I'm not forcing anything. And it expressly gives me mandate to train the children. So you're denying the children their rights. Marubu, wewe ni law enforcement.
Hello, how far?
Competent.
Okay, mheshimiwa.
Hapana. Marubu, that's unfair. That's unfair. Not in this era. Not in this era. Not in this era.
Nimekusikiza.
Yeah. But are you arresting me?
I've not said so.
Yeah. So if you are not arresting me, I've refused to go. Because it's not an arrest. If it's an arrest to tell me I'm arrested, we go. Nijue I'm being arrested for writing a play in Kenya.
I've not said that.
Mm-hmm.
You saying that.
So tell me. So are you arresting me? Hawa polisi yote ni nini? Have you come to arrest me? Yeah? Sema. Because if you are not arresting me, hauwezi kuja na polisi 50 alafu unataka mimi nitoke hapa na wewe. Enda wapi? Usiku na wewe. If it's an arrest, give me a summon. You ndio DCIO. Give me a summon, I go. I'll walk into your office. If you are arresting me, mniambie unaarrestia nini? Because me, I'm implementing the court order. No, hapana. Marubu hiyo. Ambia hawa jamaa haiwezekani. And me, I cannot be intimidated. I cannot be intimidated. I'll write what I want. I will think the way I want to think. Nobody can censor me. Tell William Ruto he will not censor me. The constitution provides for that. So kama ametumanisha ati mimi nisiandike play, haiwezekani. Haiwezekani. I'll do what the court instructed me to do. If you want to defy the court, you are the DCI. Defy it. Personally, you'll be liable. Personally. Because I've served you the court order before cameras. So arrest me. If you want to arrest me, arrest me for writing a play. Arrest me. Marubu haiwezi.
Sasa hata sijaongea, mimi nianza kuongea unakataa.
Haiwezi. Pigia watu waambie wakuje waseme kwa nini other schools are being allowed to train. Trainers ndio hao wana train watoto wao.
Wanaingia wakitoka.
Why are you denying Butere girls their right? Why? Wamekuja hapa directly, wamefungiwa huko ndani, they have been locked like prisoners. Like prisoners. And then wamefika saa hii hawajatulia, kesho asubuhi mnawapeleka stage. We have agreed they are going on stage tomorrow morning. You don't want them to be trained. Why? You don't want them to be prepared. Why? Yet the court has instructed that they should be prepared by their playwright.
Haiwezekani, Marubu. Hiyo unyanyasaji, ambia William Ruto haiwezi. Enda mwambie, yeye ni rafiki yangu, mwambie. And tell the first family to stop interfering with festivals, with young kids nurturing their talents. Wachana na hiyo story ba. So kama wamekutuma uni arrest, arrest me, twende. Hello. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Wale watu ambao wana disqualify play hawajaona mchezo wenyewe. Ilhali we have a court order. So mkinishika mimi sasa, si afadhali hata huo mchezo usionyeshwe basi? Sababu kwa nini unishike? Ukinishika itasaidia mambo gani? So mimi nasema kwamba tuko na uhuru wa expression. Tuko na uhuru wa kusema ile ambayo tunataka. Na sanaa ni kioo cha jamii. Haifai tukue tuna intimidate you ati usiandike hii, andika hii. So I want to ask President William Ruto, stop intimidating us. Wewe tuliachana na wewe, nimekubali. So wachana na mimi, nimekuja kufanya ile ambayo napenda. Hata kuandika mchezo wa kuigiza hutaki nifanye. Ukimalizana na hii utakuja kwa bibi yangu sasa. Tafadhali bana. I don't want to be intimidated.
Malala,
I will do what my mind tells me and I will not be dictated by anyone.
Pengine tu senator, kwa dakika kidogo tu, kama unaweza pigia tu ndio tumefika tafadhali.
Kwa nini nimechoka bana?
u-
Tafadhali sana.
Utachukua
unaweza tueleza ni kwa nini tangu mahakama itoe uamuzi wanafunzi wenyewe walikawia kufika hapa tangu michezo hizi zianze Jumatatu?
tangu mahakama utoe uamuzi. Mahakama imetoa uamuzi jana. Wameandikia wazazi message kwamba watoto warudi shuleni. Watoto wamerudi shuleni jana. Mtoto wa mwisho amekuja shuleni saa 12 jioni. Wengine wamesafiri leo asubuhi wakija hapa. Bado tuko na watoto hata hawajafika. Lakini wanatuambia kesho saa 1 ni lazima tuwe kwenye stage. Sisi tukasema ni sawa. Tuko tayari kuperform hiyo play saa yoyote. Wakisema tuperform leo usiku tutaperform. Lakini sasa shida ni kwamba wanasema hakuna rehearsal. Wamekataza watoto kurehearse kule ndani, wamewafungia kwenye nyumba. Hii ni demokrasia gani? Watoto wa shule wanashindwa hata kurehearse. Na hii mambo yote imetoka State House, haijatoka mahali popote. Ni instructions. Nimeuliza officials, wananiambia wamepewa instructions from State House kwamba hakuna kitu hiyo play inafaa iperformiwe kwa ile njia ambayo haitaeleweka. That's why they have refused any rehearsal.
Na pengine nao bearing in mind kwamba hawa ni watoto wamepelekwa hivyo, ni nini kenye kwa akili yao nini nawapeleka, na pia safety yao ya watoto wenyewe pia.
It is, it is, it is very unfortunate. It's very unfortunate. Sababu hawa watoto wamefanya mchezo wenyewe wa kuigiza kutoka sub county wakakuwa number 1, wakafuzu kutoka kwenda county, hata regionals walifuzu. Na wale watu ambao waliadjudicate hiyo play ni professionals wa drama, hawajaona makosa yoyote hapa. So ni nani huyu amekaa State House anasema hiyo mchezo ni mbaya na hajaona hata mchezo wenyewe, hata yeye mwenyewe hajaona?
Na mnafikiria kutakuwa na fair kind of adjudication kesho?
Sisi hatujali kama play itakuwa number 1, number 10, number 20. What we want, we want to perform the play. So they should just allow the child to perform the play and to rehearse. Shule zingine zina rehearse, mbona Butere Girls wasi rehearse? Shule zingine zimekuja zimepewa mankuli, zimekaa mahali pazuri, mbona sisi tusipewe pia kama yule mtoto wa pale, ila hali tuko na court order? So wamesema kwamba kesho asubuhi tuende stage. Saa hii wanataka kuniarrest mimi kwamba nisipresent stage hiyo play kwenye stage. Eh?
Na kwenye wako sasa hivi, are they like under security, that's why hawezi hustle chochote kule kwenye wamewekwa?
Mimi sijaingia kule ndani, lakini wamenipigia wakaniambia they are unable to rehearse. Wamewekwa mahali pamoja na wameweka mtu askari awachunge hapo kwamba wasifanye chochote. Sasa nashangaa ugaidi gani hii?